Mwakilishi wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Zanzibar,
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Mohamed Aboud Mohamed alitoa kauli hiyo katika hafla fupi ya kupokea msaada wa vifaa mbalimbali vya kusaidia mapambano dhidi ya virusi vya korona vilivyotolewa na China kupitia ubalozi wake mdogo uliopo Zanzibar, hapo katika majengo ya Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa Zanzibar Maruhubi. Mheshimiwa Mohamed Aboud amesema msaada huo wa maboksi 225 yenye vifaa tofauti ikiwemo nguo za kinga kwa ajili ya madaktari wanaoshughulikia maradhi ya korona, maski, vipima joto la mwili pamoja na mashine nyingine za uchunguzi umekuja wakati mwafaka wa mapambano dhidi ya maradhi hayo thakili. Amesema juhudi hizi za pamoja kati ya mataifa na taasisi za kimataifa bila shaka zitaleta mafanikio makubwa, sio kwa China na Zanzibar pekee, bali kwa dunia nzima, kwa vile wanaopatiwa huduma za kiafya kwenye janga hilo wamo pia watu wa mataifa mbalimbali ulimwenguni.
wakati wote huwa hatuna haja ya kuomba msaada, lakini wakati wote ndugu zetu wa China huwa wanatufikiria misaada, na mfano ni katika tatizo hili, bila hata kutaja mahitaji yetu ni nini, ndugu zetu wa China mmechukua juhudi ya maksudi ya kutusaidia misaada mbalimbali, na sasa
Mapema balozi mdogo wa Jamhuri ya Watu wa China aliyepo Zanzibar, Bwana Xie Xiao amesema msaada huo umekuja kufuatia uhusiano wa kihistoria uliopo kati ya China na Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Balozi Xie alisema China inaelewa athari kubwa inayotokana na janga la korona ambalo limeibuka ndani ya taifa hilo. Hivyo aliahidi kwamba nchi hiyo kupitia ofisi yake ya ubalozi iko mbioni muda wowote kuanzia sasa kuleta shehena nyingine ya msaada kama huo ili kuona maradhi hayo yanaondoka kabisa.
自身面临抗疫困难和挑战，交通运输极其艰难的情况下，也。
Akitoa shukurani kutokana na msaada huo, mkurugenzi mtendaji wa Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa Zanzibar, ndugu Makame Khatibu Makame, amewapongeza washirika wa maendeleo ikiwemo China na Shirika la Afya Ulimwenguni kwa jitihada zao za kuiunga mkono Zanzibar kwenye masuala mbalimbali ya ustawi wa jamii. Ndugu Makame amesema msaada huo mkubwa ni nguvu nyingine za ziada zitakazosaidia juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika mapambano dhidi ya kuondosha kabisa mlipuko wa virusi vya korona nchini.
Mheshimiwa Waziri, nichukue fursa hii kukushukuru wewe binafsi mgeni rasmi, lakini pia tuwashukuru kwa dhati ndugu zetu wenzetu Jamhuri ya Watu wa China kwa msaada huu. Tunaamini huu sio mwanzo katika kukabiliana na maradhi ya korona. Wataendelea kushirikiana nasi katika nyanja tofauti. Kimsingi tukabiliane ipasavyo ili tuweze kuiondosha maradhi haya.
Akiwasilisha salamu za Shirika la Afya Ulimwenguni, mwakilishi wa shirika hilo kanda ya Zanzibar, Dr. Andemicael Girma aliitanabaisha jamii lazima ikubali kwamba virusi vya korona vipo nchini na taasisi za kimataifa zimejitolea kushirikiana na serikali katika mapambano dhidi ya virusi hivyo. Nikiripoti, mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.